Woni tumesha beti. Asubona lusweta.
Endelea kwanza receiver kwanza.
Ha?
Endelea kwanza receiver kwanza.
Nyie tokeni hapo nyie. Oye oye dogo. Pita kule. Yes, hivyo hivyo. So ipo haipo.
We.
Betri zipo wapi? Mali. Ah, we, Leonard na Mali. Leonard na Mali. Kwambia hapa napita Leonard na Mali. Namtafuta nani pale? Hassan. We! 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 Penalty. Imetengwa ile. Imetengwa ile. Kacheza mazambi sana pale we. We. Mpira wapi? Imekuwa kung fu. Imekuwa kung fu. Da! Bila pressure kubwa. Mchezaji mkubwa sana. Nilikwambia ni mchezaji wa kuchungwa sana, anaweza kufanya madhara muda yote kwa sababu mchezaji mkubwa huwa anaangalia sehemu ambayo anataka paa akaipa timu yake faida. Kwa kuna baadhi ya makosa madogo tu anaweza kutengeneza faida kubwa sana kiasi kwamba watu wakafaidika na makosa aliyofanya pale. Kwa mfumo aliotumia Paul Pogba aliangalia anafanyeje mali kama ile. Na jamaa akawa amemuingilia kama kutumia nguvu kubwa sana, ikawa ni faida kubwa sana, ikawa ni mpira wa kutengwa elekea penalty. Makabe wamepiga penalty ya kwanza wamepatwa. Weka mpira wapi na wapi? Ha? Penalty. Matukio yanasisimua, yamebisha sema kuweka mpira wapi na wapi. Inaonekana goalkeeper na referee kakosea bwana. Mbona karibu? Referee anambia hapa hapa ndo naweka mpira wangu, kwa hiyo nipangie mimi. Vitu kama hivi naviweza kwamba mimi naenda kuwa referee kabla yako hata hujua goalkeeper, kwamba wanabishana kauli ndogo ndogo, si unajua tena. Mpigaji wa penalty. Mpigaji wa penalty. Jezi nambari 2. Mpigaji wa penalty Jonathan. Jonathan inaonekana ni mpigaji mzuri sana wa penalty. Mipira kama nilivyokuambia, Jonathan ni mpigaji mzuri sana mpira wa kufa kama penalty hiyo hapo. Jonathan nyuma ya ball. Goalkeeper Mombola anaangalia. Mpira linapigwa pale. Laina yake we! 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 Pena kama hizo nimeshuhudia kuzipiga watu kama wakina Stefan Ziki, wakina Lionel Messi La Pulga, wakina Cristiano Ronaldo wanapiga pena kama za vile. Mambolea ameangalia niende wapi? Niache wapi? Mbona sielewi mpira ulikopita. Mipira inapigwa va va. Va va. Penalty kama hizo waga zinasisimua. Leonard Jonathan kafunga goli lake akiongoza goli dakika za Musa Bwimwana. Bwimwana mtafuta Kadida. Kadida awe imefika sehemu salama hiyo hapo. Ismail tafuta ndefu kule kumtafuta nani Amani kachomoka kawai pale Jesus. Asendeka! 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 Kafanya mambo ambayo ni amazing sana. Amazing sana. Chuma ya pili kwake Asendeka. Oh, Paul Pogba. Oh, Paul Pogba huwa anafunga mambo kama haya. Ni kama mwanzo nilivyoambia ni mchezaji wa kuchungwa sana kwenye lango. Maana anaweza fanya mambo ambayo muda wote kubadilisha system ya mpira. Paul Pogba. Paul Pogba. We, staili ya kushangilia inanikosha. We. We, unasikia anavolia. We tikia wa, umemaliza. Asende Eka Paul Pogba. Chuma imetoka ile. Imetoka ile. Kafanya mambo papa. Tuone replay, tuone replay. Gibson kamfikisha Eleke. Eleke. Eleke kapiga kule kumtafuta Gibson, amefika kwake Ismail. Ismail kawai ball. Kwake Sylvester Amai na ball. Kapiga ndefu kule kumtafuta nani, imefika kwa Bimwana. Mchezaji yupo chini hapa Ismail kaguswa kidogo pale na Eleke. Umemfikia kwake Ramadhan. Ramadhan kamwambia Sunday we, mimi naweza hivi. Fanuel Amekea Jesus. Piga chini chini mle Kawai pale Leonard. Jesus yule banda ball lake kalilinda. Kamwekea Shukuru. Shukuru kamwekea Gibson. Gibson, Masudi, Musa. Musa kamwekea Ramadhan. Vijana wamepanga mpira. Imekuwa wapi ameenda Benton Kawai. Anawahi pale Leonard. Kawai imekuwa ni mpira wa kurusha kuelekea eneo la Makabe aka Makao. Huwa anapenda kuita Baba Jumba. Mpira wa kurusha pale Leonard. Werusha kuelekea Abetroa. We. Uwanja nilikwambia ni uwanja wa viwango vyake. Tupo live hapa hapa from L3 Baba Juma Stadium, huwa anapenda kuita hivyo. Msemaji mzuri wa Makao, mwanzilishi mzuri Sylvester, ball hilo. Kapiga ndefu kumwelekea Asende Eka. Paul Pogba. Paul Pogba. Paul Pogba kamwacha. Paul Pogba kamwekea nani pale? Kawai. Jesus why afanye. Jonathan Mambo leo super goalkeeper what? We bon goalkeeper yupo vizuri japokuwa kafunga magoli mawili lakini yupo makini sana eneo lake. Kawai sana pale kacheza Masudi. Shukuru amewahi elekee, amwekea Musa. Benton super captain. Sylvester kacheza mambo ya ajabu sana anaonyesha hapa. We Fanuel Shukuru Gibson Ramadhan Eleke Gibson Shukuru Lobenga, mchezaji wa kuchungwa si, lakini leo ana maajabu yote aliyofanya. Lobenga Shukuru kama kaguswa vile kwa nyuma. Kaguswa Mazambe kachezewa. Kaibu hapo anafanya mambo ya design yake. Musa piga ndefu kule. Shukuru Kawai Fanueli Shukuru tena. Kawai pa Leonard. Leonard kamwekea jezi namba 7 Kashindi. Asende Eka alikuwa offside. Bola pili likifungwa na Asende Eka. Bato fulani limetokea kidogo pale kama mbona utachukua mpira haraka haraka mwanangu nini? Kidogo hapo. We nenda kule ndio kia vurugu tu hapo. Nyuma mpira jezi nambari 10 Lobenga. Lobenga free kick ya pigwa ndefu kule. Wow, goli la kwanza lile wamelipata vijana wa Makao. Makao aka Makabe wamepata bao likifungwa jezi nambari 2 Gibson. Nilikwambia Gibson ni mchezaji hatari sana kwa mipira ya vichwa. Kafanya moja pale ileta pressure. Ya pili kaandika bao. Gibson. Boli kama limechachamaa vile. Gibson kafunga bao kutoka kwake Lobenga. Kama nilivyoambia mwanzo kwamba eneo lilifanyika mazambi ni eneo takatifu sana kwa mpigaji mahiri. Anaweza kusababishia idadi aina yoyote ile upande wa Makao aka Makabe kufanya mambo murwat. Matokeo ni 1-2, Abetroa 2, Makao 1. Msemo wa Baba Juma huo. Makao Mambo leo. Kawai pale jezi nambari 10. Masudi ana viwango fulani kaonyesha ya game ya leo akiwa na pacha wake Benton. Wamecheza kwa pamoja sana. Dakika 90 zimetamatika. Ulianza nami, umemaliza pamoja nami. Matokeo yakiwa ni 2-1. Makabe akiwa amebakia hatua ya 16 hapa hapa. Nami ni Luva Commentary wako mpendwa Luva Mabrand. Asante sana, ungana nasi kumbana kijana mahiri kutoka From Side TV Akiwa ni yeye mwenyewe Mwamba J4G. Asante sana.